Lakini sisi kwetu kama utawala bado tunamtambua Kibu Denis kama mtovu wa nidhamu. Yaani kurejea kwake mazoezini hii leo hakuondoi ya kwamba alivunja taratibu zetu sisi kama Simba Sports Club, na kwa mantiki hiyo lazima tumchukulie hatua za ndani ili kukomesha kabisa vitendo hivyo na kuwakumbusha wachezaji kuheshimu mikataba yao na kuwakumbusha wachezaji kufuata misingi sahihi wanaopaswa kufata ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo hili sasa linabaki la ndani. Sisi na Kibu Denis lazima tumchukulie hatua ili kuwakumbusha na wengine ya kwamba hii ni taasisi ina misingi yake, na kumkumbusha na yeye mwenyewe kwamba Prosper amerejea kikosini na ameanza kuitumikia Simba yake hivi hivi leo. Kibu Denis aliondoka akaenda kutafuta malisho sehemu nyingine, lakini aliondoka kwa namna isiyofuata taratibu ya Simba Sports Club, na sisi tulikuwa tunamtambua kama mtoro kazini kwa sababu hakuondoka kwa misingi iliyo sahihi. Amerejea, amejiunga na timu na amezungumza na mwalimu, na mwalimu amemkubali kumjumuisha kwenye mipango yake, na ndio maana hii leo unamuona sawa. Kwa sasa mafundi wako hapa uwanjani kwa ajili ya kupamba uwanja na kutengeneza uwanja kuonekana kwenye taswira ya Kisimba Sports Club, lakini vile vile kupamba uwanja ili uwanja wote uwe mwekundu, lakini vile vile watu mbalimbali wakiendelea na shughuli mbalimbali za maandalizi kuelekea katika tamasha letu. Kikosi vile vile kimefanya mazoezi asubuhi ya leo kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu wa kesho dhidi ya APR. Kila kitu kimekamilika kwa upande wetu kama Simba Sports Club, na nichukue nafasi hii kuwatangazia rasmi wana Simba ya kwamba mageti ya uwanja wa Benjamin Mkapa yatafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi. Maana yake ni kwamba yoyote atakayehitaji kuingia uwanjani muda huo ataruhusiwa, na burudani zitaanza rasmi kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Burudani kwa maana ya kwamba ma DJ wataanza kuwarusha wanasimba kuanzia saa 4 asubuhi. Watu wataanza kuifurahia Simba yao kuanzia saa 4 asubuhi, na kutakuwa na mfululizo wa matukio kadha wa kadha ya kuwaburudisha wanasimba. Maana yangu ni kwamba mtu atakapoingia uwanjani atakutana na burudani, yani hatoingia uwanjani akapoa. Mtu akiingia uwanjani kuanzia mida hiyo ya saa 4 atakutana na burudani ya kwenda na kila kitu kitakuwa safi kweli kweli. Nichukue nafasi hii kuwaalika rasmi wanasimba. Zoezi la kwanza la kununua tiketi limemalizika, limebaki zoezi la pili la wao kuja uwanjani. Tayari matawi kutoka sehemu mbalimbali yameshaanza kuwasili. Matawi kutoka Mbeya wamewasili alfajiri ya leo, wengine wako njiani hivi sasa na wengine wanategemea kuanza safari mchana wa leo, usiku wa leo. Tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu afike salama, kesho waje waifurahie Simba Day yao.
Bwana msemaji, tumemwona Mohamed Kamara, golikipa mpya wa Simba. Unaweza ukawagusia kidogo mashabiki watarajie nini kwake?
Musa Pinpin Kamara, mlinda mlango kutoka Horoya ya Guinea, ni mzaliwa wa Guinea, umri wa miaka 25. Ni mlinda mlango mpya wa Simba Sports Club. Ni kijana mdogo mwenye uwezo mkubwa, mwenye maarifa ya hali ya juu. Ni mlinda mlango ambaye tumemchukua kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu kwenye safu yetu ya goalkeeping. Imani yetu ni kwamba ni mlinda mlango ambaye atakuja kufanya makubwa ndani ya Simba kwa sababu ya uwezo aliokuwa nao, uzoefu aliokuwa nao kwenye soka la Afrika. Hii maana yake ni kwamba tunazidi kuimarisha nguvu zaidi kwenye eneo la goalkeeping. Ukiangalia magolikipa wetu hivi sasa huwezi kujua ama kusema nani namba 1, nani namba 2, nani namba 3 kwa sababu ya ubora waliokuwa nao makipa wote ambao tuko nao hivi sasa. Na hii ni ishara kwamba tumedhamiria kufanya makubwa hasa kwenye eneo hilo la goalkeeping.
Na pia falsafa ya Simba ni kukuza vipaji vya magolikipa wa wazawa, lakini tumeona golikipa mpya kutoka nje ya nchi, imekaaje?
Tunazidi kuimarisha idara yetu.
Na sisi tunachoangalia ni ubora wa mtu, tuangalie mzawa, tuangalie kitu gani. Kipa tumeridhika naye, ni kipa bora, ni kipa mzuri, tukamchukua. Tuna Ali Salim, moja kati ya top goalie nchini kwetu. Tuna Abel Hussein, moja kati ya makipa wa maana kweli kweli. Tuna Aishi Manula, moja kati ya makipa bora kweli kweli. Kwa hiyo tunaongeza nguvu kwa kumleta Musa Kamara.
Ujio wa Musa Kamara, mashabiki wanatamani kufahamu kuhusiana na hatma ya Ayubu Lakred iko vipi?
Ayub Lakred ni majeruhi, aliumia tukiwa pale Misri, na baada ya timu kurejea hivi sasa yupo katika vipimo ili tuweze kung'amua ukubwa ama udogo wa majeraha yake. Lakini kwa kuwa Simba Sports Club haina muda wa kusubiri, tukaamua kuingia sokoni kwa haraka na kumchukua Musa Kamara. Musa Kamara ataendelea ama ataingia kuanza kufanya kazi yake wakati tukisubiri hatma ya Ayub Lakred. Ayub Lakred ana mkataba na Simba mpya, amesaini msimu huu na lazima tumpe muda tumwangalie anaweza kurejea kwa muda gani uwanjani. Sasa wakati tunasubiri Ayub Lakred aweze kurejea uwanjani, lazima maisha mengine yaendelee, kwa sababu tuna Simba Day, tuna ngao ya jamii, na tukitoka hapo tuna mechi za Champions League. Kwa kama itaonekana Ayub Lakred anahitaji muda mrefu zaidi kukaa nje ya uwanja, maana yake ni kwamba sisi hatuna pressure tena. Tayari tuna Musa Kamara, tuna Ali Abel Hussein, tuna Abel Hussein, tuna Ali Salim. Majibu yakija kwamba Ayubu anarejea uwanjani muda mfupi ujao, maana yake anakuja kukutana na magolie wengine, maisha yanaendelea.
Semaji kuhusu Kibu Denis, kuhusu Kibu Denis.
Pia Zimebaki dakika 2.
Ngoja basi ulize swali la msingi.
Lakini sisi kwetu kama utawala bado tunamtambua Kibu Denis kama mtovu wa nidhamu. Yaani kurejea kwake mazoezini hii leo hakuondoi ya kwamba alivunja taratibu zetu sisi kama Simba Sports Club. Na kwa mantiki hiyo lazima tumchukulie hatua za ndani ili kukomesha kabisa vitendo hivyo na kuwakumbusha wachezaji kuheshimu mikataba yao na kuwakumbusha wachezaji kufuata misingi sahihi wanaopaswa kufuata ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo hili sasa linabaki la ndani. Sisi na Kibu Denis lazima tumchukulie hatua ili kuwakumbusha na wengine kwamba hii ni taasisi ina misingi yake, na kumkumbusha na yeye mwenyewe kwamba Prosper amerejea kikosini na ameanza kuitumikia Simba yake hivi hivi leo. Kibu Denis aliondoka akaenda kutafuta malisho sehemu nyingine, lakini aliondoka kwa namna isiyofuata taratibu ya Simba Sports Club. Na sisi tunamtambua kama, tulikuwa tunamtambua kama mtoro kazini kwa sababu hakuondoka kwa misingi iliyo sahihi. Amerejea, amejiunga na timu na amezungumza na mwalimu, na mwalimu amemkubali kumjumuisha kwenye mipango yake, na ndio maana hii leo unamuona.